Wahenga walisema kwamba usiku wa deni haukawii kucha, lakini wahenga hao hao wengine wakaja wakasema kwamba eti usiku haushoni nguo. Karibu sana katika uchambuzi wa magazeti, ikiwa hii leo ni Jumatano tulivu kabisa ya Februari 28, 2024, ikiwa imesalia siku moja pekee kabla ya kwenda kutamatisha mwezi huu hapa wa pili na kukaribisha mwezi mpya wa tatu. Wazungu wanasemaga mwezi March, mwezi ambao unakwenda kugawa ile robo ya kwanza ya mwaka huu hapa 2024. Nikukaribishe sana, sisi tunasema Chabo Magazetini. Amedeus Somi ndio ambaye utakuwa naye hapa asubuhi ya leo, ambapo nitakuletea magazeti ya Nipashe, Mwanga wa Jamii, gazeti Mtanzania, gazeti The Citizen, gazeti maalum kabisa ambalo lenyewe linaandika habari zake kwa lugha aushi kabisa ya Kiingereza. Nitakuwa na gazeti la Dira, nitakuwa na gazeti Habari Leo, nitakuwa na gazeti Zanzibar Leo, lakini pia nitakuwa na gazeti Raia Mwema, nitakuwa na gazeti Wamachinga, gazeti Tanzania Yetu, bila kusahau gazeti la Dira, lakini pia nitakuwa na gazeti la Mwanaspoti, gazeti mahususi kabisa kwa ajili ya habari za michezo. Nami moja kwa moja ninaanza na gazeti la Nipashe. Mhariri katika wino mweusi anasema funga kazi, licha ya mvua kubwa Chadema waandamana, Lissu aibua mpya bei ya sukari, Mbowe adokeza azimio la Mtwara. Habari hii utaipata katika ukurasa wa pili katika gazeti la Nipashe Februari 28 siku ya Jumatano 2024. Waumini wa kanisa wafungwa jela kwa kuzuia watoto kupata chanjo. Waumini wa kanisa wafungwa jela kwa kuzuia watoto kupata chanjo. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 5. Kuna habari picha hapa inaonesha wa viongozi mbalimbali wakiaga wakitoa heshima za mwisho katika wale ndugu waliofariki katika ajali iliyohusisha watu 25, ajali iliyotokea pale jijini Arusha. Lakini pia ndani ya gazeti hili la Nipashe inaonyesha habari kubwa ikiwa ni habari picha ikisema kwamba wanachama na wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakiongozwa na mwenyekiti wa chama hicho Taifa Freeman Mbowe aliyenyoosha mkono juu wakishiriki maandamano ya amani katika barabara ya Arusha Moshi jijini humo jana. Hilo ni gazeti la Nipashe. Na nikiachana na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, na sasa ninaelekea katika gazeti la Mwananchi Februari 28, 2024. Mwananchi, mhariri kwa wino mzito anasema kwaherini wapendwa, simanzi vilio vya tawala, miili 11 kati ya 25 waliokufa ajalini ikiagwa Arusha. Wapo wawili wa familia moja, mama na mwanae. Miili ya raia wa kigeni taratibu bado. Hii hapa habari kubwa, habari picha ikionyesha majeneza ya hawa wapendwa wetu 11 waliofariki katika ajali kule jijini Arusha wameagwa siku ya jana. Chadema yafunika Arusha kuibuka na azimio la Mtwara. Habari picha hapa ikionyesha wafuasi viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakiwa wamejitokeza kwa wingi katika yale maandamano ambayo yalifanyika siku ya jana. Maandamano haya yalianzia barabara kuu ya Arusha Moshi. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 4 kwa uzuri zaidi. Wadau wataka wigo ukusanyaji wa kodi, Mpango atoa agizo. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Isdor Mpango alihudhuria katika ule mkutano mkuu wa wadau wa uwekezaji lakini pia wadau wa kodi Tanzania. Majaliwa aibua upigaji mara mweka hazina atiwa mbaroni. Huyu ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa akibua mapya huko katika wale viongozi ambao sio waaminifu, wabadhirifu wa mali za umma. Huyu hapa akiwa ni mtunza fedha wa halmashauri ya wilaya ya Serengeti kule mkoani Mara. Kwa hivyo huyu ametiwa korokoroni mara baada ya fedha zaidi ya shilingi milioni 200 kuonekana kwamba zimetolewa katika akaunti mara nne, lakini zikienda katika matumizi yake binafsi. Kwa hivyo yeye pamoja na viongozi wengine sasa wametiwa korokoroni. Watakwenda kueleza kwa nini wamefanya kisa hiki, na fedha hizi ambazo nyingi ni kodi za Watanzania zimeenda kutafunwa katika mifuko yao binafsi. Kodi za Watanzania zimeenda kutafunwa katika mifuko yao binafsi. Inatia hasira kwelikweli. Nikiachana na gazeti la Mwananchi, ninaelekea katika gazeti la Zanzibar Leo, ikiwa hii leo nimekwambia ni Jumatano Februari 28, tukiwa tumebakisha siku moja tu kwenda kumaliza mwezi huu hapa wa pili. Tunaelekea katika mwezi wa tatu, kwa kizungu wanasema mwezi Machi. Zanzibar Leo, Dr. Samia, serikali yafanya mageuzi kuvutia uwekezaji. Hapa akionekana picha kubwa ikimuonesha makamu wa rais wa Tanzania pamoja na waziri wa fedha Dr. Mwigulu Nchemba pamoja na wakiwa tayari kabisa kwa ajili ya kuhudhuria ule mkutano wa wadau wa sekta ya fedha. Lakini masuala ya biashara yalizungumzwa pale, lakini pia masuala ya kikodi yalizungumzwa pale katika ule mkutano ambao umefanyika katika ukumbi wa mikutano wa JNICC, Julius Nyerere International Convention Center. Nikiachana na gazeti la Zanzibar Leo, ninakwenda katika gazeti la Habari Leo. Mpango ataja mambo 9 kuongeza mapato, ahimiza mabadiliko mfumo wa kodi, ataka falsafa ya Samia ivutie uwekezaji. Huyu ni makamu wa rais wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango, ambapo yeye alihudhuria mkutano wa wadau wa kodi katika ukumbi wa Julius Nyerere ambao ulifanyika siku ya jana jijini Dar es Salaam. Waziri Mkuu wa Ethiopia aja kukuza diplomasia. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 6. TRC mzigo italipa SGR kuliko abiria. TRC mizigo italipa SGR kuliko abiria. Hii hapa ni Tanzania Railway Corporation, hii ikiwa ni mamlaka ya reli Tanzania, inasema kwamba mizigo italipa SGR kuliko abiria, ikiwa ni ile treni mpya ya kisasa ya umeme ambayo ilifanyiwa majaribio siku ya jana kutokea Dar es Salaam mpaka Morogoro. Nikiachana na gazeti la Habari Leo, ninaelekea katika gazeti la Dira. Majaliwa awasha moto fedha za umma. Majaliwa awasha moto fedha za umma, amwagiza RPC kumshikilia mweka hazina Serengeti, amtaka DPP kumfungulia jalada la mashtaka na kuwapeleka mahakamani moja kwa moja, asema hatowaacha salama wanaopanga kuhujumu jitihada za Rais Samia. Hili ni lile sekeseke la yule mtunza fedha katika wilaya ya Serengeti siku ya jana, ambapo waziri mkuu anaendelea na ziara yake ya kikazi. Sasa huyu mtunza fedha wakati akiambiwa atoe maelekezo ya namna fedha zilivyotumika, akawa kama anangatangata mdomo hivyo. Waziri mkuu akamwambia nyosha maelezo hapo, akajingata pale, fedha milioni 200 na ushehe zimekatika, hazieleweki, zimeenda katika mfuko wake binafsi, pengine amezitafuna yeye na watendaji wengine. Sasa waziri mkuu akanyosha rula, hataki msalia mtume katika fedha za serikali. Simanzi ya tawala miili 11 ya waliofariki ajali Arusha ikiagwa. Simanzi ya tawala miili 11 waliofariki kwa ajali Arusha ikiagwa. Nimekwambia hawa ni wale Watanzania wenzetu ambao walifariki katika ajali iliyotokea hivi karibuni kule jijini Arusha. Kwa hivyo 11 jana waliagwa, lakini pia kuna raia wengine wa kigeni, taratibu bado zinaendelea. Sisi tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kama timu ya Tupo Digital wapumzike kwa amani. Dr. Nchimbi amjulia hali mwenyekiti Alaf Taifa. Chadema waandamana wasema mvua jua vyote vyao. Ni pale pale jijini Arusha ambapo Chama cha Demokrasia na Maendeleo siku ya jana kilifanya maandamano ya amani, lakini Chadema wao wamekuwa wakishinikiza zaidi kuwepo kwa wepesi wa gharama za maisha, lakini pia wakidai katiba mpya, wakidai pia maoni ya wananchi yaweze kusikilizwa. Hiyo ni maandamano ambayo yalifanyika siku ya jana, ambapo mapema tu wakati wakianza maandamano ilipiga bonge moja la mvua. Wengine wanasema Mvua ni baraka, lakini pia wengine wanasema mvua inaondoa joto. Sawa, tukiachana na gazeti la Dira tunaelekea katika gazeti la The Citizen, gazeti ambalo linaandika habari zake kwa lugha ya kimalkia, kwa lugha ambayo imekuja na meli. Mhariri anasema Tanzania's horticulture lands new market. The future looks bright for Tanzania's horticulture industry as a attractive new market in Europe beckons on productive from the country. Story on page number 2. Hizi zikiwa ni fursa mpya kwa ajili ya matunda na mboga mboga. Story hii utaisoma zaidi katika ukurasa wa pili. Ndivyo hivyo mhariri amemaanisha. Government to leverage Samia's 4Rs tax system to boost investment. Zanzibar liquor importers face fish handle emotional farewell for Arusha crash victims. Hii hapa inasema emotional farewells for Arusha crash victims. Hii vilio vikiwa vimetawala katika ile miili 11 wakati ikiagwa pale jijini Arusha siku ya jana. Nimekuambia kwamba wengine ambao ni raia wa kigeni taratibu bado zinaendelea. Na sasa nikimaliza na gazeti hapa, kuna gazeti wa Machinga tayari nimeshasoma. Gazeti Tanzania Yetu, mweka hazina mbaroni ni wa halmashauri ya wilaya ya Serengeti akiri alisafiri na begi lenye shilingi milioni 189 kwa basi hadi Mwanza. Yani begi kaweka mpunga kibunda shilingi milioni 189 kasafiri nazo kwa basi kweli? Fedha za walipa kodi, fedha za wananchi, kasafiri nazo kwenye basi. Yani kabriefcase fulani hivi, afu kaingia kwenye basi, sijui alichagua siti ya dirisha, sijui atakuwa alichagua siti gani, alafu kakaa nazo ndani, fedha za walipa kodi. Alienda kuzitumia. Inasikitisha sana. Waziri Mkuu amwagiza RPC amchukue akiwa kikaoni, DPP afungue jalada la mashtaka. Hii hapa ni ziara ya waziri mkuu inaendelea kule katika mikoa ya kanda ya Ziwa, na itaondoka na vingi, itaondoka na wengi. Panga la waziri mkuu halina seke seke hata kidogo. Kwa hivyo watendaji ambao ni wabadhirifu wa mali mjiandae huko. Wale ambao mnakwala, mnakunja fedha za serikali, mnakunja fedha za walipa kodi, alafu mwisho wa siku mnaenda kuweka heshima baa. Mnaenda kununua, kufanya matanuzi, yani wengine mnaenda nje huko, mnaenda wapi? Sasa rungu linawajia. Mtandao wa upigaji Kigoma sasa umeibuka Bunda, kazi inaendelea. Hii ni ziara ya waziri mkuu ya kutembelea kukagua miradi na kuzungumza pia na wananchi katika mikoa mbalimbali nchini Tanzania, ambapo kwa sasa hivi ziara yake ipo Serengeti kule Mara na bado ziara inaendelea. Endelea kuwanyoosha hivyo hivyo waziri mkuu. Tanzania yawa kivutio cha uwekezaji. Chadema kuja na azimio la Mtwara ni la kutoa jawabu nini kitafuata baada ya maandamano katika majiji kadhaa. Habari hii utaipata katika ukurasa wa pili. Habari picha ikimuonesha mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Mbowe akiwa na aliyekuwa mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema wakichanja mbuga katika maandamano hayo. Waziri Mkuu wa Ethiopia kuwasili nchini kwa ziara ya siku tatu. Waziri Mkuu wa Ethiopia anataraji kuwasili nchini kwa mwaliko ambapo atakaa hapa nchini kwa muda wa siku tatu. Na mtazamaji wa Tupo Digital, ikiwa ni Chabo Magazetini, sisi tunachambua vichwa mbalimbali vya habari ambavyo vimepewa wino mzito, vimepewa heshima na wahariri wa magazeti haya. Na sasa tunaelekea katika habari za michezo. Tunageuza nyuma katika magazeti haya katika habari za michezo, ambapo ninaanza na gazeti la Nipashe. Gamondi haijaisha mpaka Al Ahly akae. Huyu ni kocha wa Young Africans Miguel Gamondi akionekana katika picha hapa akitoa mbinu, pengine ni katika mazoezi ya Young Africans, ambapo juzi tu Yanga walimkunguta mtu bao 4-0, 4 karai, 4 yai na kutinga katika hatua ya robo fainali klabu bingwa barani Afrika kwa mara ya kwanza. Waifuata na msafara wa watu 60, asema ni kazi ngumu lakini wamejipanga kwa dash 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 dash. Sawa, Simba kula kiporo na TRA leo Ni klabu ya soka ya Simba wanalunyasi. Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wanataraji kushuka dimbani hii leo katika uwanja wa Chamazi Complex kule nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, wakicheza na timu ya TRA kutokea pale mkoani Kilimanjaro, mkoa ambapo unapatikana mlima mrefu kupita yote barani Afrika. PSG sasa tujifunze kuishi bila Mbappe, asema Enrique. Huyu ni Luis Enrique, kocha wa PSG, matajiri wa Ufaransa kule. Tumesikia na juzi hapa Kylian Mbappe, mchezaji mwenye kipaji kweli kweli, ametangaza rasmi mwishoni mwezi wa sita ataachana na klabu hiyo na kutimkia katika klabu ya soka ya Real Madrid Los Blancos. Nikikamata gazeti la Mwana Sport, gazeti mahususi kwa ajili ya habari za michezo, Gamondi, hii ndio Yanga Sports Club. Jobu aonyesha vidole vitatu kwa Ahli. Walianza safari siku ya jana kuifuata Al Ahli kule nchini Misri. Ngoma tutawaonyesha Jwaneng kuivaa TRA Chamazi leo. Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy Jumamosi Machi 2 kwa Mkapa. Mechi itapigwa saa 1 usiku. Habari zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Pacome mwambie ukweli Mayele. Pacome mwambie ukweli Mayele. Hadithi mpya penzi la usaliti. Aha, masuala ya mapenzi tena. Tumbishie, ikimtaka tu anakuja faster. Huyu ni kocha wa Arsenal Mikel Arteta. Yeye inaonekana kama vile milango imeshakuwa mepesi kwenda kujiunga na Manchester United. Coastal inataka top 4, Yanga Simba zapewa marefa AFCON. Hilo ni gazeti la Mwana Sport, gazeti mahususi kabisa kwa ajili ya habari za michezo. Nikienda katika habari za michezo kwa upande wa gazeti la Raia Mwema, Yanga yawaachia msala Simba Sports Club CAF Champions League. Ahmed Yatamba, iwe mvua iwe jua, wawafuate, lazima wawafuate. Ehe, huyo ni msemaji wa Simba Ahmed Ali akitamba kwamba lazima Simba ifuate Yanga. Ehe. Katika gazeti la Wamachinga Sports wanaandika Ali Kamwe amjibu Ahmed Ali, Pacome aumia mazoezini, Wydad yatuma mapaparazi kuifuatilia Simba Sports Club kwa Mkapa. Simba TRA kuumana shirikisho. Gazeti Habari Leo kwa upande wa michezo, Pep amtahadharisha Grealish. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 22. Yanga yaitaka fainali Afrika. Gazeti Dira, mhariri anasema mashabiki wafurahishwa Pacome kuombwa jezi na mchezaji wa CR Belouizdad. Nizamu ya Benchika kuonyesha umwamba. Hilo ni gazeti la Dira. Gazeti Tanzania Yetu michezo, Chelsea kumuuza Chalobah, kocha akalia kutikavu. Real Madrid wamvuta Davies wa Bayern. Manchester United kuwapiga bei Anton na mwenzake. Mtibwa Dodoma Jiji sare bila bila, sare sare maua, hakuna mbabe. Nikimaliza na gazeti la Zanzibar Leo, serikali kujenga chuo cha wasanii, timu ya watu wenye ulemavu wa viungo kuelekea Dar es Salaam leo. Kocha Azam awakoromea washambuliaji. Hilo ni gazeti la Zanzibar Leo, na mimi nihitimishe na gazeti hilo la Zanzibar Leo. Sina la ziada kutoka hapa studio, nikutakie siku njema, uwe na mwanzo mzuri. Kwa kizungu nasema a new day starting with new things.